Sasa wakati unaanza ulianza na kila kitu? Yaani ninachomaanisha hapa kuanza na kila kitu kwamba ulianza na friji, ulianza na blender, ulianza na vifungashio. Wakati unaanza ulianza na kila kitu au ulianza alafu vingine ukavipata baadaye?
Sikuanza na kila kitu.
Okay.
Nilianza kuuza nyumbani taratibu, nilikuwa naweka kwenye chupa tu za maji safi ya kawaida.
Aha, kwa hiyo ulianza, haukuanza na kila kitu. Kwa sababu kuna mwingine, mpaka nimekuuliza hili swali, kuna mwingine anasubiri mpaka awe na kila kitu ndo aweze kuanza. Sasa kumbe
Ukisubiria kuwa na kila kitu utachelewa.
Ukisubiri kuwa na kila kitu utachelewa. Ni wateja wako sana wewe wanaopenda juisi wanapenda juisi za aina gani? Yaani ladha gani? Kwa mfano kama hii niliyokunywa hii ni ladha gani?
Hiyo mengo.
Hii ni mengo. Wateja wengi wanapenda juisi za aina gani wanapokuja hapa?
Wanapendelea sana ya embe.
Ndio.
Embe ina soko sana kubwa.
Kwa hiyo Juisi ya embe na parachichi wateja wengi ndo wanapenda.
Na parachichi.
Na matunda unayapata wapi? Labda yani kupata matunda ambayo ni mazuri, soko gani ambalo unaenda kuchukua matunda yako?
Naenda Mabibo, naenda Buguruni, saa nyingine Kariakoo.
Okay, kwa hiyo unatoka Mbezi mpaka Mabibo mpaka Buguruni mpaka Kariakoo. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuweza kutafuta matunda ambayo ni mazuri. Na vifungashio unatumia vifungashio gani?
Natekeleza chupa na vikopo.
Au unatekaweza chupa na vikopo. Na hivi watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba vifungashio vimekuwa na bei. Sasa sijajua ni kwa sababu ya machimbo wanakoenda wao au ni yani we take away una hizi take away we unazipata wapi yani kwa urahisi kwamba nikienda sehemu fulani naweza nikapata take away ya glasi ambayo ni kwa bei ndogo ili niweze kupata faida kwenye kile ninachokipata. Take away unazipata sehemu gani?
Nanunua Kariakoo kwenye maduka ya jumla ya vifungashio.
Aha, kwa hiyo ukienda Kariakoo ni sehemu zote ambazo wanauza kwa bei rahisi au ni kuna sehemu na sehemu?
Hapana, maduka yanatofautiana.
Ah, okay, maduka yanatofautiana. Okay, sawa. Basi vizuri. Sasa kitu kingine ambacho ningependa, unafanya delivery?
Delivery ninayo.
Ah, delivery. Kwa hiyo mtu akija hapa anataka delivery unamfanyia kwa shilingi ngapi? Au ana bei atakayoipata hapa na ndio bei atakayoipata hiyo wa delivery?
Delivery mara nyingi wateja zangu wanalipia wenyewe usafiri.
Ah, wengi wanalipia wao usafiri.
Eh.